Bwana, hii klabu yetu mbona inazidi kutuumiza vichwa, ni kutupagawisha. Unajua jana msemaji wetu Bwana Ahmed Ally kaongea kitu cha msingi sana jana, akazungumza kwamba tuitulize timu, yaani tuipe timu utulivu. Jambo moja kubwa sana kalizungumza Ahmed Ally kwamba tusiletee maneno maneno timu, tuipe utulivu timu yetu, tuipe kila kitu timu yetu itulie kwa ajili ya kufocus ligi kuu, tukashinde mchezo wa kesho pamoja na michezo mingine inayokuja, hususani mchezo mkubwa ambao unakuja tarehe 1. Maana kutengeneza utulivu kwamba wanasimba tusipishane kimawazo, tusilumbane, zile kelele kelele zilizopita hapa katikati ziishe, timu yetu itulie, tushikamane. Leo klabu yetu tumeona kuna press imeandaliwa kubwa, viongozi wetu wa juu wote walikuwepo, Madam Zubeda, Murtaza Mangungu mwenyekiti upande wa bodi alikuwepo leo. Na jambo kubwa ambalo nimeenda kuzungumzwa ni jambo wana Simba kwa tunalilia muda mrefu, jambo la kusajili wanachama wapya au kutoa kadi za wanachama, kwa sababu kipindi kirefu, muda mrefu klabu yetu ya Simba haijasajili wanachama wapya au mfumo wa kutoa kadi mpya ulisitishwa. Leo hii klabu imekuja imetangaza mtu ambaye ameingia nao bia au kampuni iliyoingia nao bia kutengeneza kadi za wanachama pamoja na tarehe kadi zitapoanza kutolewa. Katika spichi zao, katika mazungumzo yao, tajiri wetu mwekezaji Mohamed Dewji Mo kuna comment kaipitisha. Sasa mimi nawaza ile comment si ndio mambo ambayo kazungumza Ahmed Ally, tuipe utulivu timu. Uona voice ile comment alicomment mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Mimi nahisi ile comment inazidi sasa kuivuruga timu. Yaani unazidi wasiwasi watu kujiuliza maswali katika mioyo yao. Wanajiuliza maswali kivipi? Inakuwaje tajiri anauliza swala transformation? Yaani inamaanisha hata yeye hajui transformation imefikia wapi tajiri. Lakini kwa hii picha iliyoonekana leo kwamba viongozi wa Simba wote wamekuwepo pale, Bwana Clatous Magori, Murtaza Mangungu CEO madam, halafu tajiri mwekezaji wetu anakuja kucomment transformation imefikia wapi. Inaonyesha wazi ndani ya uongozi wa Simba bado muunganiko hakuna, kwamba kama kweli msemaji wetu Ahmed Ally anasema tuipe utulivu timu, Ahmed Ally amesema tuipumzishe timu, lakini kwa staili hii hawa viongozi wenyewe hawapo tayari kuipumzisha timu. Unakuja kugundua ndani ya uongozi wa Simba hakuna mawasiliano mazuri au hakuna lugha nzuri zinazoendelea au zinazoongelewa vizuri, kwa sababu leo nimetoka kufanyika jambo kubwa ambalo tunalipigia makelele muda wote, tajiri anakuja kuuliza transformation ipo wapi. Kwa hiyo inaonekana wazi kama unachunguza kwa akili nyingi, kwa uweledi mkubwa, kwamba kuna resistance ndani zinaendelea kwa upande wa uzalishaji wa wanachama wapya. Inawezekana tajiri labda ikawa resistance au mwenyekiti ikawa na resistance. Haya matendo hayaleti afya katika klabu yetu. Mimi nasema ukweli, haya matendo hayaleti afya katika klabu yetu.